Okay.
Hapo ndo matatizo yanapotokea sasa, kwa sababu ulikuwa unafanya na mkono, alafu unakutana na mwanamke, sehemu za siri za mwanamke zina joto kali.
Mm. Mm. Mm.
Uume wako hauwezi kuhimili lile joto. Kwa hiyo dakika ya kwanza ya pili umemaliza.
Mm.
Ya kwanza ya pili umemaliza.
Mm.
Lakini pia kuna hawa ambao wanaangalia sana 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 hizi pornography.
Mm. Mm. Mm.
Wale pia inawa affect psychologically.
Mm.
Kwa hiyo unakuta yeye anaenda kwenye tendo la ndoa akiwa amebeba dhana ya yale maudhui anayoyaona kwenye simu, anavyoangalia kule lilivyo, yani wewe unaangalia alafu unategemea kile ndo.
Mm. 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 Lilivyo. Yale matendo yanayotokea pale.
Kwa hiyo obvious huwezi kulasti kwenye tendo. Ni lazima dakika moja ya pili tatu umemaliza.
Mm. Mm.
Inatokeaga hivyo. Lakini kitu kingine depression, msongo wa mawazo.
Mm.
Sasa hapo inaingia ni ukiwa wewe hauko sawa na mpenzi wako.
Mm.
Hamwezi kushiriki tendo vizuri.
Mm.
Hauwezi kuwa na hisia. Ndio hapo sasa kuchepuka au kuchitiana ndio kunapoanza.
Mm. Na wale ambao hawafikishi magoli matatu inakuwa au ndo kama hizo hizo?
Unakuta
Yaani yeye kajitahidi mbili, yani hapo kajikamua, lakini wengi wao sasa hivi research zinazofanyika kwamba wengi wakishiriki katika tendo la ndoa huwa ni moja tu, tena unakuta anakaa muda mrefu.
sababu ni zile zile. Kajitahidi. Hawali vizuri.
Yeah. Okay.
Au tena ambao wanashiriki tendo kwa muda mrefu, mtu unakuta anakuambia mimi ninaweza kufanya tendo la ndoa lisali moja na nusu na nikawa sijafika kileleni.
Mm. Mm.
Hayo pia ni matatizo.
Oh.
Wala sio sifa.
Mm.
Hayo pia ni matatizo.
Mm.
Tendo la ndoa kikawaida unatakiwa ufanye kwa ile raundi ya kwanza ufanye dakika 5 mpaka 8.
Mm.
Umezidi sana 10.
Mm.
Raundi ya pili ndo tunategemea ufanye nusu saa, dakika 45 uwe umemaliza.
Mm. Okay. Mm.
Ukipitiliza sio sawa, pia ni matatizo.
Mm. Matatizo.
Ehe. Kwa hiyo kufanya tena muda mrefu sana sio sifa, ni shida.
Oh. Mm. Okay.
Na wengi wanaumia kwa sababu wananitafuta wananiambia mimi natamani yani nikifanya nimalize lakini simalizi mpaka najikuta naumia hivyo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sio sifa, pia ni shida.
Mm. Mm. Okay.
Yeah.
No. Mmesikia hiyo? Sio sifa, pia ni shida.
Ni shida.
Okay, tena tukamalizie na hii hapa. Kuna hii scenario ya kwamba wanaume, niliona hata wewe umeposti, unawashauri kwamba kuna hivi vifurushi hivi wawe wanavitumia, pengine inaweza ikawasaidia zaidi kwenye kuongeza nguvu na kuweza kuwa zatiti. Kama niliona uliposti nazi, korosho na vitu vingine.
Yeah.
Kwa nini wanaume unawashauri watumie hivyo vitu yani? Vina faida gani? Pengine labda wengine hawajawahi kuvitumia, wanaweza kuvisikia hapa kupitia sisi.
Sawa. Vile vitu kwanza haviongezi nguvu za kiume. Kwa hiyo wewe kama hapana.
Oh, kumbe vile mimi najuaga vile vinaongezaga nguvu za kiume, viongeze. Okay.
Yaani kama wewe tayari una matatizo yako, tafuta tu tiba. Tiba sio zile nazi, korosho, sijui nini, zile sio tiba.
Mm. Mm.
Kabisa kabisa kabisa.
Oh.
Vile vitu vinasaidia vitu viwili tu.
Mm.
Ya kwanza ni kukuongezea wewe hamu ya tendo la ndoa. Kwa hiyo kama ulikuwaga unafanya dakika 1 au 2 au 3, eti ukienda ukanywa vile au ukala, usitegemee utaenda nusu saa au dakika 40.
Mm. Mm. Mm.
Utaenda zile zile.
Mm. Oh.
Zile zile.
Kumbe hazibadiliki.
Ila tu kitakachoongezeka ni wewe kupata ile hamu ya kufanya tendo la ndoa kwa muda mrefu, ila huo muda mrefu huuwezi pia.
Mm. Mm. Mm.
Kitu cha pili kitakuongezea tu ni wingi wa mbegu zako.
Mm. Mm.
Yaani mbegu zako kama zilikuwa zinatoka ndogo, chache au nyepesi, itaongeza wingi wa mbegu, itaongeza uzito wa bao lako.
Mm. Mm.
Lakini haiwezi kukuongezea wewe dakika au sekunde za kufanya tendo la ndoa.
Mm.
Kama ulikuwa unaenda dakika 2 ni zile tu utaenda.
Mm.
Ila utapiga bao la ushindi, litatoka zito.
Okay. Yeah, okay. Na kuna hii hapa wewe uliizungumzia, ningependa pia na leo tuizungumzie hapa. Ulisema kuna changamoto ya hormone balance. Wanaume pengine wana changamoto hiyo na hawajui kama wanayo changamoto, pengine labda ndio inapelekea unakuta mwanaume ana karakta za kike saa nyingine. Hata sisi wanawake kuna muda unakuwa umuelewi huyu vipi. Hiyo changamoto au pengine labda mtu hajijui na hiyo changamoto, labda ni dalili gani ambazo mtu anapaswa kuzitambua na kuweza kuzifanyia kazi haraka ili isije kumletea matatizo?
Hamna mtu ambaye hajijui.
Really? Kuna wengine hata wanasema mimi sijijui.
Wanajijua. Wanajijua. Wewe ukiwa una karakta za kiume kiume tutakuona.
Mm. Mm.
Utaanza kuvaa kitomboi.
Mm.
Tutajua huyu homoni zake nyingi za kiume, za kike ziko chini, zimezidiwa na homoni za kiume.
Mm. Okay.
Same applies kwa hao wanaume.
Mm.
Sio kwamba hawajui, wanajua.
Mm. Mm.
Yaani mtu anajua kabisa mimi nina mambo ya kike kike. Kwa hiyo kuna wanaopenda, lakini kuna wale ambao ndivyo walivyo.
Mm. Mm.
Yaani hata tukizungumzia kwa upande wa mashoga, yaani kuna ambao waliingia kwenye mkumbo, alafu kuna ambao ndivyo walivyo.
Mm. Mm. Mm.
Yaani mtu amezaliwa homoni zake za kike ni nyingi.
Mm.
Kwa unakuta hata shule hivi kuanzia mdogo ana tabia za kike kike, anapenda kucheza na watoto wa kike.
Mm. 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 Mm.
Yaani yeye kwenye mambo ya mpira, sijui tucheze nini gololi, yeye anacheza mdako kuanzia mtoto na rede.
Mm. Yeye hataki. Mm. Mm. Na rede.
Yaani hivyo ndo mambo yake.
Okay.
Lakini mpira sijui nini sio vitu vyake.
Mm.
Kwa hiyo kuna ambao wanaingia kwenye hizo shida kwa kupenda.
Mm.
Lakini kuna wengine hawapendi.
mwenyewe tu, yani yeye mkumbo, unakaa na watu wale muda mrefu wanakuzunguka, unaona wanavyofanya, kwa unajikuta umeingia.
Unaingia.
Au mwingine alikuwa anafanyiwa hivyo tangu utotoni na wajomba, kina baba mdogo, mambo ya familia sasa hayo. Anafanyiwa mpaka anakuwa kashazoea, anaona kama ni kitu cha kawaida. Lakini hawa ambao homoni za zinakuja yani ukubwani, wanajijua.
Wanajijua.
Yani na ni wanapenda.
Okay. Mimi ningetaka kujua dalili at least tatu. Mtu akishazijua ajue kabisa mimi nina hili tatizo. Yaani at least tatu kwamba mimi nina hili tatizo.
Sawa. Speaking of video yangu niliyoiposti, mimi niliwalenga wale wanaume ambao wanakuaga wanapenda tu kuropoka mitandaoni ovyo ovyo tu, yani unakuta kakutukana kakutukana.
Wanaongea ongea tu.
Hizo ni tabia za kike ambazo wanawake ndo tunafanyaga.
Yeah, sure.
Visirani, humjui mtu unamkomentia malaya, humjui mtu, yani unakurupuka tu, humjui mtu yoyote.
Sure.
Wanaume ndo wanafanya sana hivyo vitu sasa hivi. So dalili za kusema wewe utajijuaje umeanza kuwa na tabia za kike kike, mojawapo ni kiherehere jamani. Ni kiherehere, yani wewe mambo hayakuhusu, uko tu pale. Mjadala haukuhusu, umeshauvamia. Kitu hata haujashirikishwa umeshajishirikisha. Hiyo ni mbaya kwa watoto wa kiume, ni mbaya.
No, okay.
Lakini pia ukiona umeanza kupenda, unajua kama siku hizi wanaume wanatuonea wivu.
Really?
Yaani tunavyofanyiwa sisi, wanataka na wao wafanyiwe. So unaweza ukawa kwenye mahusiano na mtu, zile treatment za kike ambazo yeye alitakiwa kutreat wewe, anataka wewe ndo umtreat yeye.
Then
Hizo si ni mambo za kike jamani?
oh.
Ni mambo kule kudeka ambako wewe ndo unatakiwa udeke, anataka yeye ndo umdekeze, umletee maua, umletee chocolate.
Yeah, sure. Ndo mdekeze.
Chocolate si tunatakiwa tuletewe sisi tukiwa period na maua, lakini wanaume wengi wa sasa hivi hivyo ndivyo wanavyotaka wao wafanyiwe.
Kwa kweli. Wanasusa susa.
Wananuna. Ushakununiwa na mpenzi? Mimi nishawahi.
Ishanikuta hiyo.
Jamani, unanuniwa. Yaani usipoanza wewe imeisha.
Akutafute, yani siku nzima imeisha.
Na kwenye kumtafuta kwake umtafute ukiwa either una sasampa au una kitu mkononi. Yaani sio kutafutwa bure bure. Wanaume wa siku hizi. Kwa hizo ni tabia za kike. Mimi naona hizo ni tabia za kike. In which hii tuliyoiongelea hapa kubwa, hii ya mwisho ni kubwa zaidi. Wanaume wengi wananuna, wanasusa, wanataka kubembelezwa.
Yeah.
Ukinuna wewe badala ya kubembeleze, kununa kwako kunasababisha na yeye anune. Sasa yani kule kununa kwako kunakuwa ni kosa. Kwa hiyo na yeye ananuna. Sasa wewe mnunaji utaanza sasa kununuka ili umbembeleze aliyenuna kwa sababu wewe umenuna.
Hiyo ni kali sana. Ni kweli unachokisema. Na hata pia nikipitia comments nimeona watu hapo wamedrop sana comments na kusema yeah, mimi napitia situation kama hiyo and so on.
Wapo.
Sasa mimi nataka tu tukamalizie na maswali kama mawili matatu hivi. La kwanza nilikuwa natamani kujua na najua hata wanaotutazama nao wanatamani kujua. Kikawaida sijui ni ikaje ikaje hiyo. Hivi ni sahihi mtu kuweza kunaniliu inataka natafutia tafsida. Naweza kusema kulamba, maana kiengele itakuwa kali kidogo.
Kunyonya.
Hiyo. Sasa nataka niweke hiyo kitafsida. Ni sahihi mtu kulamba sehemu za siri kwa mwanamke wako au mwanaume wako? Maana wanasema kuna madhara, kuna wengine wanasema mimi nikifanyiwa hivyo ndo nasikia raha zaidi, ndo hisia zangu zilipo. Lakini tukija kwenye kiafya imekaaje? Yaani kiafya sasa,
Mimi okay, sawa. Ni nzuri kwanza, hicho kitendo ni kizuri na sidhani kama kuna mtu hapendi kufanyiwa hivyo. Hakuna. Mi sidhani.
Okay.
Lakini kiafya, mnapokuwa mnafanya lile tendo, hakikisheni kwanza usalama wa afya zenu. Yaani muwe wasafi.
Okay.
Tunarudi kule kule, mapenzi uchafu, lakini unayemfanyia uchafu asiwe mchafu.
Mchafu. Okay.
Kwa hiyo ni kwanza kujihakikishia usalama wa afya zenu. Hana maotea. Kuna wengine wana maotea lakini wana kirusi cha HPV ila anakuwa hajajijua. Kwa hiyo kwanza ni jambo zuri, lakini fanya kwa mwanaume wako au mwanamke wako permanent cha kwanza, kwa sababu ukiwa ni mtu wako wa huyo huyo mmoja ni rahisi kujua kama ana changamoto ya kiafya, tofauti na ukiwa unaenda kwa huyu unaenda kwa yule unafanya kwa yule kwa yule, utajikuta umebeba magonjwa.
Okay.
Lakini akiwa ni mtu wako wa karibu wa kila siku permanent, ni rahisi tu kujua kwamba huyu mtu ana matatizo, mabadiliko yake ya mwili utayaona kwa haraka. Kwa hiyo utaenda mtatafuta tiba.
Lakini ni kizuri, ni kizuri, hamna asiyependa, hata mimi napenda. Ni kizuri, lakini kifanywe kwenye mazingira ya usafi ili kuepuka baadhi ya magonjwa.
Kwenye mazingira ya usafi. Okay. Sasa mimi nataka tumalizie na hii hapa ambayo inayo ina link humo humo. Kuna scenario sasa hivi ipo kwenye tendo la ndoa, like niliona nayo pia umeizungumzia, unamkuta mtu ana mwingi, maana hivi vidole sisi tunajua wanasema vina sumu. Unajua hata sisi watu tunaosumbuliwa na chunusi sisi kitumbua nakwambia inahamia hapa. Sasa unakuta wengine hivi vidole au kidole chochote kupitia hivi vya kwangu vya mkononi, unakuta anaingiza sehemu za siri za mwanamke. Nayo hiyo haina madhara?
Yaani kuingiziana vidole.
Ehe.
Kuna madhara vikiwa vichafu.
Vikiwa vichafu.
Yeah, nimeshawahi kuposti pia video. Kama mna mapenzi uchafu, jitahidini kuwa wasafi. Kwa sababu kila kitu kitahitaji usafi. Uke wa mwanamke ni sehemu ambayo ni rahisi sana kupata bakteria wabaya. Yaani kushambuliwa ni kitu chepesi sana. In a minute utakuwa ushapata infection. Kwa hiyo tunarudi pale pale, ogeni, jisafisheni, kuweni wasafi. Alafu mkiingia kwenye mapenzi fanyeni uchafu wa kila aina mkiwa wasafi.
Mkiwa wasafi.
Mkiwa wasafi ili kuepuka kutoa bakteria wabaya kwenye mikono yako au kwenye kinywa chako kurudisha kwenye sehemu za siri za mwenzi wako.
Mwenzi wako. Okay. Basi mimi yangu haya yalikuwa machache sana, ila ningependa tufunge na hii hapa kama ushauri. Mimi binafsi napenda mapenzi sana tu, ila kwa mtu wangu mmoja. Mimi binafsi sina tofauti kidogo na dokta wangu hapa Edina, ila tu kwa mpenzi huyo mmoja.
Mmoja.
Una ushauri gani kwa vijana sasa hivi? Vijana wa sasa hivi wamechukulia kama tendo la ndoa ni sehemu fulani ile, naweza nikampa yule, nikampa huyu, nikampa huyu. Ndio maana tunaweza kuona magonjwa yamekuwa mengi sana. Unakuta kuna wengine wanapata fungus za mara kwa mara haziponi. Unakuta wanaume wengine nao hawa wanaoingilia huyu kwa huyu. Mwisho wa siku kuna michezo anakuwa anazoeshwa kule anapokuwa, afu anakutana na huyu hana hiyo michezo, inakuwa ni matatizo mengine tena hayo. Ehe, pengine una ushauri gani kwa vijana hawa sasa hivi? Maana naweza kusema wababa nao wanapata ujuzi kwa vijana sasa hivi.
Kweli.
Maana wababa zamani tulikuwa tunaona watu fulani hivi, lakini sasa hivi wababa nao wamekuwa moto.
Wamecharuka.
Wamecharuka sasa hivi kuliko hata ule Gen Z. Kwa hiyo pengine una neno gani la mwisho la kuweza kumalizia kwao?
Sawa. Kwanza, tofauti na madhara ya kiafya, huwa kuna madhara pia kiimani, spiritual.
Okay.
Kushiriki tendo la ndoa na watu tofauti tofauti sio ujanja. Kuna watu wana maagano yao. Kuna watu wanakuwa wana nuksi na mikosi yao. Kwa hiyo kitendo tu cha kushiriki tendo la ndoa kwa kila mtu, unaweza kujiona riziki zako hazifunguki, wewe ukajua umerogwa. Kumbe mchawi ni wewe mwenyewe.
Oh.
Unabeba nuksi, mikosi ya kila mtu. Kuna wengine matambiko yao ili apate hela ni lazima alale na watu wengi wengi. Kwa hiyo wewe kwenye kuhangaika kwako utakutana na huyo mtu, utabeba, yani riziki zako atazibeba. Unaweza kusema oh, mimi nina mubaba wangu huyo permanent ananipenda hata si anatumia nyota yako. Yaani kuna vitu vinatokeaga spiritual. Lakini tofauti na hivyo kuna hizi vitu zinaitwa soul ties.
Okay.
Yaani ndo hayo sasa, unakutana na mtu kwenye tendo la ndoa anakuachia mizigo yake yote, mnabadilishana energy. Kwa hiyo unaweza kukuta kwa kushiriki tendo la ndoa na kila mtu, energy yako unaigawa kila siku, unaanza kupokea energy za watu wengine. Sasa ni mtu gani wewe ambaye utakuwa unatembea na energy za watu 10, 20, 30, 5, 6, alafu maisha yako yawe tu hivi? Labda kama ni masharti ya mganga.
Hapana.
Yaani labda kama ni masharti ya mganga utatoboa.
Sure. Okay. Okay.
Lakini kama sio masharti unafanya kwa kupenda, riski yako ngumu sana. Yaani ngumu sana.
Okay.
Ndio maana hata hawa watu unaona wanaodanga, I'm sorry. Lakini pesa zao hazifanyagi vitu vya maana kabisa. Yaani utamuona anapata hela lakini hazifanyagi vitu vya maana. Kwa hiyo tofauti na madhara tu ya kiafya, unaweza ukapata magonjwa, ma infection mengi, ila kiimani pia ni mbaya. Kwa hiyo ushauri wangu kwenu, bakini njia kuu. Yaani kuwa na mpenzi mmoja ndo ujanja. Maisha ni magumu. Yaani kipato chako kugawa kwa watu wengi wengi au mwili wako kugawa kwa watu wengi wengi sio ujanja.
Okay. Natumaini ni kwamba watu wameweza kujifunza mengi kuanzia tumeanza mpaka hapa tulipofikia. Hususan hapa tumeongelea mambo mengi sana. Tumezungumzia kuhusiana na mambo ya mwili. Akaingia uzuri, mimi nimependa akaingia na in spiritual way. Ya kimungu Mungu sasa huko. Lakini pia tukazungumzia na mambo ya afya, lakini pia tukakwambia na faida yako ya wewe mwenyewe mtu binafsi kwamba ukifanya hivi jambo litakuwa hivi na itakuwa mbaya sana kwako. Kupitia mimi hapa Zuchilk pamoja na daktari wangu hapa bingwa kabisa wa mambo ya afya ya uzazi, Kama utakuwa na changamoto yoyote, basi anakukaribisha sana. Pengine unapatikana wapi kipenzi?
Makumbusho Mwanga Tower, floor ya 3.
Makumbusho Mwanga Tower, ukurasa wako wa Instagram
Dr. Edna.
Dr.
Yeah, ukiingia tu kisearch Dr.
Edna.
Edna inakuja Dr._Edna.
Okay, na uzuri ni kwamba tuna product zetu pale zipo. Kwa hiyo mwanaume mwenye changamoto zako, hata mwanamke pia unaweza kukutana naye ukaweza kupata ushauri mbili tatu, pengine ukamnunulia bibi wako au mume wako au mume wako mtarajiwa au yoyote yule ambaye unayempenda, basi anakukaribisha, au sio?
Yeah, karibu.
It's a girl here is Chilk. Kuambia tena bye bye, tukutane tena wakati mwingine, muda na wakati kama huu. Bye.